Bana, mambo vipi? Karibu tuangazie mambo muhimu baada ya mchezo dhidi ya Aston Villa. Baada ya ushindi ambao umewafanya wana Manchester kufurahi wa goli 2-1 dhidi ya Villa pale Villa Park kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya soka hapa nchini England, ni kwamba United anasalia sasa kwenye nafasi ya sita katika msimamo wa ligi akiwa na alama 41 baada ya kucheza michezo 24. Rekodi zilivyo, Manchester tangu 2018 hajawahi kupoteza mchezo wowote ambao amecheza mwezi wa pili. Michezo 25 amecheza, ameshinda michezo 16 na akienda sare michezo 9. Rasmus Højlund, he's on fire. Man yuko on fire kweli kweli. Amefunga goli lake la tano leo hii dhidi ya Villa, lakini inakuwa ni goli lake la tano la mfululizo katika ligi ya England, na anaweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi ambaye amefunga magoli matano mfululizo tangu alipofanya hivyo Nicolas Anelka 1998, wakati wa Anelka akiwa na klabu ya soka ya Arsenal. Scott McTominay Maxosi amekuwa super sub bora leo, amefunga goli la ushindi na kuipa Manchester ushindi, lakini Scott amefunga magoli 7 mpaka hivi sasa katika ligi ya England na kuwa amefunga magoli mengi zaidi kuliko misimu mitatu iliyopita nyuma ambayo alicheza ligi ya soka ya England akifunga magoli 6 peke yake katika michezo ya misimu mitatu, lakini kwa safari hii msimu mmoja peke yake Scott tayari amekwisha kufunga magoli 7 na anaonekana Scott amekuwa hatari zaidi anapotokea benchi. Alifunga magoli mawili dhidi ya Brentford, lakini alifunga goli la moja dhidi ya Wolves na leo amefunga goli moja dhidi ya Aston Villa, na yote anaonekana anafunga akitokea benchi. Jambo jingine muhimu ambalo limetokea katika mchezo wa leo ni Harry Maguire, yeye ndo ameibuka kuwa man of the match na inaonekana alikuwa yuko vizuri sana katika mchezo wa leo. Michezo ambayo sasa inafuata kwa United baada ya mchezo huu ya ligi, tutakuwa tuna mechi inayofuata ni dhidi ya Luton Town, tutakuwa ugenini, lakini baada ya hapo ni kwenda kuwakabili Fulham, mechi ambayo itakuwa ni ya nyumbani. Wakitoka hapo ni kwenda kucheza na majirani the Citizen Manchester City, mechi ya ugenini Etihad pale, na baada ya hapo ni kwenda kuwakabili the Toffees Everton, mechi ambayo itapigwa nyumbani pale OT. Kwa hizo ni mechi ambazo zinafuata kwa Manchester United baada ya mchezo huu, na tuangalie sasa rate za wachezaji katika mchezo huu zilikuwaje ili tuweze kupima, na kama utakuwa na maoni pia unaweza kaandika hapo chini. Je, maoni haya ni sahihi? Na hii rate ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vimejaribu kuangalia performance ya wachezaji wa Manchester United. Goalkeeper Andre Onana amepewa 8 ya 10 baada ya kuonekana amefanya vizuri sana, na unaweza kuwa hata wewe ni shahidi kwamba leo Onana ameonyesha kiwango ambacho kimekuwa kizuri, amefanya save za maana na ameokoa karibu nafikiri magoli ambayo yalikuwa yanatakiwa kuwa magoli kama 3 4, lakini pia Onana amefanya vizuri sana. Kwa hiyo Onana akiwa kama goalkeeper anapata 8 ya 10 katika mchezo wa leo. Beki wa kulia Diogo Dalot, bwana Diogo anapata 8 ya 10. Cross ambayo amepiga ilikuwa moja kati ya cross bora kabisa ambazo ilikwenda kutua kwenye ndosi ya bwana Maxosi na kuwapa United goli ambayo ilikuwa la ushindi. Utofauti sasa unakuja kati ya Wan-Bissaka na Dalot ni vitu kama hivi. Dalot anakuwa bora zaidi kwenye jambo la kushambulia, buibui kwenye mambo ya kushambulia na kupiga cross kwake ni mambo magumu kidogo. Lakini Varane anapata 7 ya 10 katika mchezo huu. Harry Maguire ambaye alikuwa man of the match yamepata 8 ya 10 katika mchezo huu. Luke Shaw anapata 6 na alitoka kwenye dakika ya 46. Kiungo Casemiro anapata 6, lakini bwana mdogo pia Kobbie Mainoo anapata 6 ya 10. Bruno Fernandes, kulikuwa kuna buza hapa na pale zikimbuu Bruno Fernandes, lakini Bruno anapata 7 ya 10. Alejandro Garnacho haikuwa siku nzuri sana kwake, lakini bado pia ana ubinafsi kiasi fulani, ana uchoyo kiasi fulani. Nafikiri kwamba ni ile talent ambayo yuko nayo anataka kutuonyesha na kuprove. Garnacho anapata 6 ya 10. Marcus Rashford hakuwa na siku njema sana pia na yeye anapata 6 ya 10. Lakini bwana Rasmus Højlund yeye anapata 7 ya 10 katika mchezo huu. Lakini wapo walioingia katika mchezo huu. Victor Lindelof atapata 4 ya 10. Scott McSauce yeye anapata 7 ya 10 baada ya kuwa ameisaidia klabu kupata ushindi na aliingia dakika ya 73. John Evans aliingia pia, yeye unaweza kumpa 2 ya 10 kwa sababu muda aliocheza haumuonyeshi namna ambavyo labda aliweza kuchangia sana kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo unaweza pia kutoa maoni yako kwenye rate hizi Lakini usisahau kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment kupitia chaneli hii ya Local Content. Ciao.